Okay, karibu sana rafiki, karibu sana damu yangu katika mpango poa kabisa wa hadithi, na hadithi yetu inakwenda kwa jina la Dili Nono. Kama ilivyokuwa kawaida, tunakutana hapa kila Jumapili basi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea nayo vizuri kabisa. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama na usihamishe, kwa sababu kuna kitu kizuri sana ambacho kinafuata hapa. Lakini kama unanisikiliza saa hizi kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, hapa YouTube, na kushauri kwamba uelewe kitu kuhusiana na hii channel ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Dili Nono sehemu ya 17 leo. Karibu. Kama ndio mara ya kwanza unasikiliza, hem tujikumbushe kidogo pale ambapo tuliishia, lakini nakushauri ni vizuri kama ulipitwa kuanzia episode ya kwanza mpaka hii leo, ingia tu YouTube saa hizi, andika Juma Ngoma PF alafu rudi nyuma, sawa Utakuta kuanzia episode ya kwanza mpaka leo episode ya 17 hii tutakuwa tunakwenda vizuri kabisa. Lakini pale mwishoni mwishoni ambapo tuliishia juma lililopita, tuliona jinsi ambavyo Toby na Swedi wakiwa wapo na bibie Swaumu, lakini lengo kuu sana ilikuwa ni kutaka kumfahamu kaka yake Swaumu ambaye ni mfanyabiashara wa madini. Huku na huku Swaumu akawa amewasiliana na huyo kaka yake ambaye anaitwa Jimmy, ila Jimmy akamwambia kwamba wamtumie picha ya lile jiwe, yani ile jiwe la Swedi. Sasa basi wakawa wamepiga picha pale na kumtumia Jimmy. Baada ya kupokea ile picha, ilionekana kabisa kwamba Jimmy ameiona, Ameiona, lakini akatoka online, hakupatikana tena, sawa Wao wakawa wamehisi kwamba labda simu ya Jimmy itakuwa ilikatika, yani iliisha chaji. Sasa leo tunakwenda kuangalia kitu gani ambacho kimeendelea. Hadithi hii nzuri kabisa bana, inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa unasikia sauti yake. Oh, damu yangu, my blood. Okay, tunaendelea. Nasema muda ulikuwa umeenda sana sana sana, ikabidi Swaumu aondoke tu kwenye geto lile la kina Swedi. Muda wowote akitoa jibu nitawaambia, sawa Kwa hiyo msijali wala nini, alisema Swaumu. Basi wakawa wameachana pale, na ilipofika usiku kwenye saa 3 hivi ndio Jimmy akampigia simu sasa mdogo wake na kumwambia, ule mzigo nahisi ni mali, sasa kesho nitakuja nyumbani ili tupange mikakati fulani fulani hivi, nahitaji sana ushirikiano wako, alisema huyo Jimmy. Swaumu akamwambia, usijali kaka, tuko pamoja, lakini hao vijana si mnafahamiana nao vizuri? Aliuliza Jimmy. Swaumu akamwambia, ndiyo, Ni washikaji zangu sana tu, yani washikaji zangu kinoma. Okay, basi poa. Baada ya simu hiyo, Swaumu hakuwaza kitu chochote tofauti na kuamini kwamba kaka yake atakuja kwa ajili ya kufanikisha ununuzi wa jiwe la mpenzi wake, yani Swedi. Alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na mtu mzima Swedi pamoja na Toby. Hii ilikuwa ni kuambia kuhusiana na kile ambacho kimetokea, habari njema alizozipata kutoka kwa kaka yake. Basi aliwaambia kwamba bwana, muwe tu tayari tayari, kwa sababu kaka amesema yani uwezekano wa kupata hayo mabilioni upo kabisa, yani hiyo inawezekana ni mali. Hiyo ilikuwa ni habari nzuri, yani habari njema kabisa kwa upande wa Swedi na Toby. Usiku huo hawakulala kabisa, yani pesa sio mchezo ujue. Siku iliyofuatia kweli Jimmy alitua jijini Dar es Salaam akitokea Arusha. Kilichomleta haraka kiasi kile si kingine ila ni hili dili nono alilodokezewa sasa na mdogo wake, yani Swaumu. Oh jamani, mdogo wangu, naomba uchangamke sasa ili hizo hela ziwe za kwetu. Kauli hii ya mtu mzima Jimmy, Swaumu hakuielewa. Alijiuliza ni kwa nini Jimmy aseme hela zote ziwe zao wakati mali ni ya Swedi pamoja na mwenzie Toby. Lakini wao walikuwa wanataka waunganishe na wanunuzi, halafu kitakachopatikana yani wewe utagawana na wao sasa, alisema Swaumu alipopata nafasi ya kupiga stori na kaka yake. Biashara haiendi hivyo mdogo wangu. Sikia, hebu kamata hii kwanza. Alizamisha mkono mfukoni Jimmy na kutoa noti za 10,000 10,000. Kwa haraka haraka ilikuwa ni kitu kama 150,000 hivi. Akawa amemtupia Swaumu na kumwambia, naomba unisaidie ramani ili nipafahamu mahali ambapo wanaishi hao vijana, alafu mimi nitatuma watu na mimi mwenyewe sintobaki nyuma, tutaenda kuchukua hilo jiwe. He kaka, unamaanisha unataka kuwatumia majambazi? Alishtuka sana Swaumu, hakujua kama mambo yatafikia huko yalikofika kwa hivi sasa. Mbona ni kitu kidogo tu mdogo wangu, yaani huko Chuga tunafanya matukio ya kutisha, yaani ile cha mtoto, alisema Jimmy. Kama hivyo bwana, hapana. Kwa nini hapana? Hutaki hela? Aliuliza Jimmy. Naye Swaumu akasema pesa nazitaka, ila mwenzio huyo Swedi, Swedi huyo mwenye hilo jiwe ni mpenzi wangu. Sasa nikimuua au mkimuua itakuwaje? Hapana kaka, kiukweli Hilo swala unalotaka wewe halitawezekana. Alikataa Swaumu, ila Jimmy akamtoa wasiwasi kwa kusema sisi tutaenda kufanya kuchukua tu, yani tutafanya kulichukua tu hilo jiwe, hatuendi kufanya mauaji. Shida yetu ni hiyo almasi tu, na wewe pesa utakayopata itakuwa ni pesa ndefu sana. Mpenzi, mpenzi kitu gani? Wewe unadhani hao wahuni watakuoa wewe? Au ni wahuni tu? Wangekuwa waoaji, si wangeleta hata barua hapa nyumbani, tungewafahamu. Hebu ache mambo yako bwana. Huyo alikuwa ni mtu mzima Jimmy, akijaribu kumweka sawa mdogo wake Swaumu. Oh jamani, hii hapa ni episode ya 17 ya hadithi bomba kabisa, simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Dili Nono, simulizi ya kweli kabisa hii hapa. Mambo itakuwaje eh? Tunaona mambo yanakuwa mazito kabisa kabisa. Jimmy kumbe hajaja kwa nia njema bana. Hatari sana. Hiyo ni sehemu ya 17. Tupate break fupi alafu nakuja kwa ajili ya kitu kizuri kabisa. Oh, kuche kuche hotai. Ebana, nakuletea mpango poa wa love messages kama ilivyokuwa kawaida yetu eh? Na leo nina message mbili kali sana. Message ya kwanza hii ni message ya kumtumia mpenzi ambaye hakuamini, sawa eh? Yaani wewe unamweleza kila siku, unajaribu kumuonesha kwamba unampenda, unajaribu kumweleza kwamba unampenda, lakini anakuwa kama hakuamini amini hivi. Kwa hiyo kuna message maalum kabisa kwa ajili yake. Lakini vile vile nina message nyingine ya kumlaza unono. Hii ni ya kumtumia usiku huu wa leo. Kwa hiyo hakikisha unaipata hii message. Ikiwa unazihitaji hizi message na kwa saa hizi mambo ya kupoa sana, yaani natoa kwa Kiswahili alafu zile zile za Kiswahili nazibadilisha tena kwa Kiingereza. Kwa hiyo unakuwa na chaguo wewe mwenyewe, utamtumia Kiingereza kama ni wakishua sana au kama ni uswazi sana, unamtumia tu za Kiswahili. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kama unazihitaji fanya kitu kimoja, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Kama unazihitaji hizi message za mahaba hizi, niandikie jina lako sahizi na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Hiyo namba iko WhatsApp pia, kwa hiyo unaweza ukanicheki hata upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda poa kabisa. 0755 99 55 29. Upande wa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, like page pale. Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Lakini upande wa YouTube pia natumia Juma Ngoma PF, hiyo channel yetu bomba kabisa. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu vitu vizuri sana vinapatikana pale. Mimi niseme tu kwamba sina la ziada, tukutane tena Jumapili ijayo kuendelea na Dili Nono. Itakuwa ni episode ya 18. Niite Juma Ngoma, asante sana damu yangu.